Vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na CECY wa Lukamba akiwa huko Dubai. Yeye anasema hivi.
Adui ninayepambana naye ni umaskini tu. Nyie wengine mlobakia, salamu aleikum.
Huyo ni CECY akiwa nchini Dubai. Unaambiwa moja kati ya wanawake ambao kwa sasa hivi wanaongoza kwa kula bata hapa Tanzania, huko nje ya nchi, basi ni CECY. Ni mtu ambaye anapostigi madolari, ni mtu ambaye anapostigi mapesa kila siku, mtu ambaye anaposti akiwa katika viwanja ghali, anaposti akiwa katika sehemu za starehe, kumbi mbalimbali. Watu wanasema kwamba mdada huyu anadanga huko Dubai. Watu wanasema kwamba kama mnadhani kudanga ni rahisi, dangeni na nyie tuone kama mtafanikiwa kama CECY. Watu wanasema CECY anacheza michezo michafu ya wazungu anajisaidia kinywani mwake. Lakini watu wengine wanasema hapana, mtu ana haso, anafanya kazi zake za mitindo zinamlipa pesa, alafu nyewe mnakuja kuanza kuzusha vitu vya ajabu ajabu. So CECY ameposti hapa video ambapo ikimuonesha akiwa huko na anajaribu kuwasihi watu na kuambia kwamba msidhani mimi ipo siku nitakaa nianze kupigizana na watu kelele, nianze kupambana na maadui mbalimbali. Anasema yeye hana adui katika maisha yake, bali adui yake mkubwa ni umaskini. Sasa hapa ameweza kuposti video, nadhani tuangalie hapo.
Adui ninayepambana naye ni umaskini tu. Nyie wengine mlobakia, salamu aleikum. Adui ninayepambana naye ni umaskini tu. Nyie wengine mlobakia, salamu aleikum. Adui ninayepambana naye ni umaskini tu. Nyie wengine mlobakia, salamu aleikum.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa kaja akasema huu ujumbe mbona kama CECY anamtumia Lukamba. Kwamba huu ujumbe mbona kama CECY anamtumia Lukamba, kwamba bwana Lukamba asije akadhani kwamba ipo siku CECY atapambana naye. CECY yuko zake busy kupambana na umaskini. Yakaja akasema kwamba ila mwamba hapa sijui alipendea nini, maana huyu demu ni mbovu balaa. Kwa sababu kwamba yani we acha tu kademu kabaya haka, kwa sababu kwamba demu sura ya mjomba. Yakaja akasema kwamba tumsamee tu mwamba, kiukweli aliaibisha sana wanaume. Watu wanamuona kama CECY ni mwanamke mbaya ambaye Lukamba sijui alipendea nini. Mwingine pia akaja akasema yani hapo nikiangalia sioni sehemu ya kuingiza zaidi ya kile kifaa tunachojifunziaga secondary kwenye practical. Mwingine akaja akasema kwamba vina muda basi, vina muda. Eti vina muda basi. Huyu ni shabiki wa Feza Kessy. Anasema vina muda basi, vina muda. Mwingine pia akaja akasema kwamba hata mke wa Baba Levo alirudi kuomba msamaha. Hata mke wa Baba Levo alirudi kuomba msamaha. Kwa hiyo ipo siku pia CECY labda atarudi kuomba pia msamaha ama. Mwingine akaja akasema kwamba hata mke okay, kwa sababu kwamba huyu kama angelikuwa na sura na shepu kama Karen Simba, watu wasingepumua. Watu wasingepumua. Light kama angelikuwa na sura pamoja na shepu kama ya Karen Simba. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba Karen Simba ni mrembo kweli kweli, shepu lake lile ni la hatari. Wanasema dunia ya leo,
Naye ni umaskini tu.
wanasema dunia ya leo mwanamke bila shepu unaonekana kituko. Aya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba nitaendelea kuambia marafiki zangu juu ya sababu ya wewe ndiye kuwa mtu pekee. Okay. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Lukamba sijui alipendea nini haka kademu. Kabaya kweli kweli. Mapenzi kweli ni upofu. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kabaya haka nyie. Eti kabaya haka nyie jamani. Watu mbona wanamtukana hivi jamani CECY? Wanamtukana hata bila sababu yoyote. Mwingine pia akaja hapa, naona kwenye akaunti yake pia ya Instagram kuna picha mbalimbali ambazo kaweza kuziposti hapa na comment za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba Anasemaje? Anasema kwamba girl you're so hot, rest in peace Lukamba. Anasema kwamba siku moja ataelewa. Kwa sababu kwamba aliyekwambia mbaya ni nani? Au kuna sehemu nimesoma mbaya kuzidi tuzidi jamani. Mwingine pia akaja akasema nakupenda sana alafu nakupenda pia. Mwingine pia akaja akasema kwamba na mimi nina mwili kama wa Lukamba. Nakupenda sana hata urefu tunafanana pia. Nataka niwe na wewe. Eti na mimi nina mwili wa Lukamba hata urefu tunafanana pia, so nataka niwe na wewe. Mwingine akaja akasema kwa hiyo umegoma kabisa kunenepa. Mwingine akaja akasema kwamba ila kadhuri haka kadada, kwa sababu kwamba mdada mwenye roho safi. Mwingine akaja akasema Poti Potro, sema hongera sana, umenizidi mafanikio. Mimi nachagua kuishi kulingana na situation niliyonayo. So huyu hapa ameandika Poti Potro. Hii ndo ile niliyokuambia kwamba kuna watu wanaamini kwamba huyu mdada bwana huko Dubenga anafanya michezo michafu. Wazungu wale wanajisaidia kinywani mwake. Ndio hiyo situation inaitwa Poti Potro. Mwingine pia akaja akasema kwamba you're so cute, matoto. Mwingine akaja akasema beautiful says. Mwingine pia akaja akasema kwamba so fine. Mwingine akaja akasema sosi mimi nakupendaga sana. Mwingine akaja akasema kwamba don't be so stupid. Jacinta anakupenda kwa ajili ya hela. Jacinta anakupenda kwa ajili ya hela. She wants to know where you get all that money because she wants to be careful and don't spend the money on her. Akamtagi pale Cecy. So huyu hapa sijui amesema analeta mada nyingine kwamba bwana kuna mtu anaitwa Jacinta, kwamba bwana anampenda Cecy kwa sababu ya pesa. Sijui ni marafiki, sijui ni nini. Okay. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha kwa Cecy, baada ya Cecy kusema kwamba yeye sasa hivi yuko busy kupambana na umaskini na sio kupambana na mtu. Hana uadui na mtu, ila adui yake mkubwa namba moja ni umaskini.